Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Kamishna wa polisi Zanzibar, Awadhi Juma Haji, amesema jeshi la polisi limeweka mikakati ya kuimarisha mafunzo ya utayari wa kupambana na wahalifu ili kumaliza changamoto za uhalifu zilizopo katika jamii.
Leo nilikuwa nipo hapa kwa ajili ya kukagua mazoezi ya utayari yanayoendelea katika chuo chetu hiki cha polisi. Mazoezi hayo ni pamoja na haya ya pivot drill, mazoezi ya judo, mazoezi ya nyakua nyakua na mambo mengineyo. Na lengo kubwa ni kuwajengea umahiri askari katika dhima nzima ya kukabiliana na vitendo vya uhalifu na kuwadhibiti wahalifu wakati wa mapambano ya kuwashughulikia wahalifu. Kwa ujumla wake maandalizi yapo vizuri na askari hao wameweza kuyaelewa vizuri sana na wameonekana kuiva vizuri sana. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba tumejipanga vizuri katika mapambano haya ya kukabiliana na vitendo vyovyote vile vya kiuhalifu ya katika mazingira yoyote yale. Kwa hiyo nitoe salamu kwa wahalifu kwamba Jeshi la Polisi Zanzibar tumeshajiimarisha vizuri zaidi katika kuwashughulikia kwa wale wahalifu wachache ambao bado wana mawazo ya kufikiria kufanya vitendo vyovyote vya kiuhalifu, kwa sababu sisi Jeshi la Polisi tumepewa mamlaka ya kisheria ya kuwashughulikia na kuwadhibiti wahalifu kulingana na nguvu ambayo tunaona inafaa ya kuweza kumshughulikia. Kwa hiyo nguvu hizo tulizokabidhiwa kisheria ndizo hizo hizo tutakazozitumia katika kuwadhibiti wahalifu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wahalifu kwamba ni vizuri wakaachana na vitendo vya uhalifu na wakabadilika na kuwa raia wema. Lakini kwa wale watakaoendelea kufikiria kufanya matukio haya ya kiuhalifu, Jeshi la Polisi Zanzibar tumejipanga ili kuhakikisha kwamba tunawasokota hao wahalifu wanaojishughulisha na dawa za kulevya, wanaojishughulisha na haya makosa ya udhalilishaji, wanaojihusisha na matendo mengine ya wizi wa mifugo, uporaji na hata makosa haya ya salama barabarani ambayo nayo imekuwa ni sehemu ya changamoto na yanayopelekea kupoteza maisha ya watu na uharibifu wa mali za serikali.
Ripota wa AyoTV pamoja na millardayo.com Zanzibar. Naitwa Said Hamis.